Mwanga hapa, kama unakuja Himo kutoka Same unakuja hiki kijiji kinaitwa Mwanga. Kutoka Mwanga hapa stendi barabarani hapa mbele kidogo kilomita 1 kama unaenda Himo, ni gari zimegongana, gari tatu, lori kubwa mbili, ambao moja ilikuwa inakwenda Dar es Salaam, moja inakwenda huku Moshi. Na hiyo mnayoiona hiyo ni gari ndogo, ni Prado, hiyo imepigwa na hizo gari zote mbili. Iliyokuwa inakwenda Dar es Salaam imegeuka nayo imepinduka kushoto, na hiyo mnayoiona hapo nayo imekuja imeipiga hiyo kuza pia. Yaani gari zote mbili kubwa zimeipiga hiyo gari ndogo, kwa mujibu wa nilivyoona hapo na mujibu wa tukio lilivyo. Na mimi mwenyewe ndio niko eneo hili, ndio natoka hapa sasa hivi, lakini ni hatari hata kuangalia, na inavyoonekana, inavyosemekana kwenye hiyo Prado ni askofu, wa hili jimbo la hapa Mwanga, ndiye alikuwa kwenye hiyo Prado akiwa yeye na mtoto wake, na mtoto alikuwa kushoto kwenye hiyo gari.
Gospel Vibe, Injili popote ulipo.
Mungu mkubwa, mtoto katoka mzima, lakini mzazi baba askofu inavyosemekana amepoteza maisha.
Ikumbuke kwamba Askofu Chediel ndio askofu wa kwanza katika ushirika wa jimbo la Mwanga, lakini pia kama ambavyo umesikia mtoto ametoka salama kabisa, na mambo mengi ambayo yatazidi kuendelea, tutazidi kukutaarifa kupitia hapa hapa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio.
Kama ambavyo tumezidi kusikia shuhuda akitoa maelekezo ama hali ilivyokuwa kwa ajali hii ya mtu wetu wa Mungu Askofu Chediel.
Tutazidi kukutaarifa kama ambavyo umesikia.
Yes, kama ambavyo umesikia ni askofu wa ushirika wa Mwanga, na hicho ambacho kimetokea ndivyo ambacho kimesababisha upotevu wa maisha. Niseme tu ya kwamba sisi hapa hatuna la kusema zaidi, lakini pia tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuma salamu zake za pole kwa familia, kanisa pamoja na washirika wa Mwanga.
Gospel Vibe, Injili popote ulipo.
Lakini sio hivyo tu, viongozi mbalimbali wa kidini wamekuwa wakihudhuria hapo na kuzidi kutoa pole kwa namna moja ama nyingine. Hii tuseme tu ni Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nikukumbushe tu mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, hiyo ndio sababu ya kifo cha mtumishi wa Mungu, kifo cha Bishop baba yetu, kaka yetu, ndugu yetu, kiongozi wetu katika imani, Bishop Chediel. Ni kuambia tu ya kwamba wewe ambao unazidi kutufuatilia usiache kutufuatilia kabisa, maana ndo kwanza tunakuletea habari tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti. Langu jina kwa Mr. AJ behind of MIC, na hii ni Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Popote ulipo, tutembelee kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook kwa jina hilo, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia sehemu tofauti tofauti. Asante kwa kuwa mwanafamilia.